Mwezi Septemba, wakati nchi ilikuwa ikishuhudia idadi ndogo ya visa vya maambukizi ya COVID-19, serikali iliamua kulegeza kamba na kuruhusu baa na maeneo ya burudani kufunguliwa japo kwa masharti. Hata hivyo, wiki moja iliyopita huenda serikali ikajutia uamuzi huo. Kulingana na Wizara ya Afya, hakuna dalili yoyote kuonyesha kuwa Kenya imedhibiti COVID-19, kwani huenda sasa tunaingia kwenye awamu ya pili ya maambukizi hayo.
Is that we are also witnessing high ICU cases, including in counties such as Isiolo, where there has never been an ICU case, but now we have them. Today, we have 28 cases in ICU and closing very quickly towards 1,000 admissions in health facilities. This is not even counting those who are in home care.
If you go back 2 months or thereabouts, our admission rates were about 450 cases in all the institutional facilities. Today we have 991. So that figure has more than doubled in the past 2 weeks or so. That tells you that whatever is happening at the community level is that we have widespread community transmission of the disease, and more and more people are coming to the facilities.
Katika kipindi cha wiki moja, watu wapatao 70 wamepoteza maisha yao kupitia makali ya COVID-19. Aidha, asilimia 59 ya waliopoteza maisha ni vijana wenye umri kati ya miaka 18 na 29.
It was 4%. A day later, on October 2nd, it rose to 7%. On October 3rd, it went to 8%. And it has been, in the period since, marked a consistent upward trajectory. Today, at about 13% incline and a daily rise in deaths, we can confidently point to a potential crisis unless we take some immediate actions to avert this.
Mikutano ya kisiasa imeonekana kusheheni kila kuchao bila kuzingatia masharti yaliyowekwa na mikutano. Hata hivyo, Kagwe amewasuta wanaowafuata wanasiasa na kuwalazimu kuwahutubia barabarani, kwani wao ndio wanajitia kwenye hatari zaidi.
Sometimes, even the citizens themselves make it very difficult for the politicians not to have those rallies. Because if a politician is driving round or getting out of a meeting and you gather around and you stop the person, the politician, from moving, you cannot really blame that person for beginning and starting to address those people. So it is not just the political class, it is also citizen responsibility.
Cha kusikitisha ni kuwa magereza yamekuwa maeneo ambapo idadi kubwa ya maambukizi inaendelea kurekodiwa. Akitangaza kuwa Kenya hii leo imerekodi visa 685 vya maambukizi, Kagwe anashikilia kuwa huenda tunaikodolea macho hali ya tahadhari katika siku za hivi karibuni.
And what is also unique in this second part of the infection is that all age groups are affected. We are losing more and more people who are younger and who don't have any coexisting medical conditions.
Watu 105 wamepata nafuu kutokana na ugonjwa huo, huku 7 zaidi wakipoteza maisha katika kipindi cha saa 24. Dana Rose, K24, Wikendi.